Zungumza hapa, natumia mkate ambao umepakwa peanut butter ya Red Gold. Jamani, ni mtamu. Jessica. Najaribu kuwaza hapa ni peanut butter tu jamani. Nawaza ingekuwepo na jamu. Ingekuwaje? Ingekuwepo na ile nini inaitwa? Tupo hapa mpaka saa 1:30 usiku. Sisi Sports tunawapa ofa ya kula mkate ambao umepakwa peanut butter ya Red Gold. Na peanut butter hii ni tamu sana. Tunahakikishia wateja ambao mtanunua hamtakaa mkajutia, na mwapigie tu, niwatajie namba. Mkitaka hii peanut butter jamani, hata sasa hivi wapigieni Red Gold kwa nambari 0652 61 79 49. Jamani wapigieni, narudia tena, msije mkajutia. Wapigieni sasa hivi kwa nambari 0652 61 79 49. Wanapatikana kesho barabara ya 10, barabara ya 8, Majengo na soko la Sabasaba. Alhamisi watapatikana barabara ya 10 tena, barabara ya 8 tena na Chang'ombe pamoja na Kikuyu. Lakini Ijumaa watapatikana soko la Sabasaba kwa mara nyingine, watapatikana Meriwa, Nzuguni pamoja na Swaswa. YouTube tutafute kule @CFM Tanzania, utapata mahojiano haya moja kwa moja kupitia Facebook ya CFM. Wababa msisahau kuhakikisha kwamba mnajenga uimara wenu na familia zenu kwa kutumia peanut butter ya Red Gold kutokea Dar es Salaam, ndo makao makuu yalipo. Ni sana. Lakini pia kwa wanamichezo, mkimaliza kufanya mazoezi hakikisheni mnatumia peanut butter ya Red Gold katika matumizi ya familia yenu, kifungua kinywa na vitu vingine vyovyote vile. Fred Sam kila wanapoamka, bidhaa ambazo zitafanya penzi lenu wewe na mume wako lirejee katika hali ya upendo zaidi kama mlikuwa mmegombana. Mama akitenga chai pale jikoni, akapeleka pale mezani, akaweka mkate wake pembeni, akaweka kiongezeo kinakshi nakshi cha mkate huo, kwa maana ya peanut butter bora kabisa ambayo nimekuambia imethibitishwa na shirika la viwango Tanzania TBS, peanut butter ya Red Gold. Nakwambia hivi mwanaume huchomoi. Nakwambia hivi mwanaume huchomoi, kwa sababu ile ladha yake ni ladha ya upendo ambayo inarejesha penzi kati yako wewe na mke wako. Nyie Mungu awape nini? Mmepewa kila kitu, ni nyie kutumia tu. Red Gold bwana amewafikia Dodoma. Tuko nao Dodoma na wana bidhaa nzuri kabisa kwa ajili ya kurejesha familia yako katika hali ya upendo na tabasamu, hali ya mshikamano, mkazungumza kama wanafamilia. Siku hizi mambo yanakuwepo kuwepo mambo mengi mengi tu, mara sijui watoto wamefanywa hivi, wamefanywa hivi, lakini kama baba na mama mmeketi sebuleni pale mnapiga story, lakini pembeni kuna peanut butter mnalambalamba kidogo. Hata mnapokuwa mnazungumza baba akisema unajua mke wangu, tuzungumze na watoto wetu kidogo, napeleka mkono narudisha, ana kijiko chake kidogo napeleka narudisha. Wewe mazungumzo yale acheni. Ni hivyo. Hakikisha wewe mzazi ambaye unatusikiliza hivi sasa, baba mama, hakikisha unatumia peanut butter kutokea Red Gold. Hii ina ladha isiyoshindwa na kitu na ipo mtaani kwako ikiwa na muonekano wa kipekee kabisa. Na muonekano wake ni wa kitofauti. Umeona? Lakini pia peanut butter ya Red Gold ni laini ambayo inaweza kupaka kwenye mkate, unaweza kupikia kwenye mrenda, unaweza kupikia kwenye mboga yoyote ile ya majani kama ni Chinese, spinach, ama kama ni cabbage, unatia kidogo. Kuna wale ambao wanatengeneza chakula cha watoto, uji wa watoto, wanatengeneza chakula cha nini ile inaitwa bokoboko. Bokoboko ukilitia peanut butter ya Red Gold inakwambia mtoto lazima kwanza aongezeke uzito. Sijui mnanielewa jamani. Sijui nizungumze lugha gani. Mtoto ataongezeka uzito, lakini pia mtoto kama utasikia na ugua ugua ovyo ovyo, kwa sababu tayari mwilini ana kitu ambacho kinamfanya aendelee kuwa na afya iliyo bora. Sawa bwana. Sasa pia unaweza ukaionja ladha hii ya peanut butter ya Red Gold sio katika ambayo ipo katika ujazo wa aina tofauti tofauti. Ipo hapa ambayo Ujazo wake ni gramu 375. Red Gold peanut butter inaitwa smoothie. Smoothie. Peanut butter hii ujazo wake ni 375 gram. Hii hapa ujazo wake umeona hata muonekano wake ulivyo bomba. Halafu pia kingine kizuri zaidi iko sealed. Sijui unaona? Unaona Kaniki eh? Iko sealed, iko vizuri kabisa, yani kila kitu kiko bomba. Nilikuwa naangalia expire date hapa. Imetengenezwa lini? 2024 na mwisho wake wa matumizi mwezi wa 5 2025. Yaani bado mpya kabisa. Ndo kwanza mwezi uliopita imetengenezwa. Mwaka mzima unaitumia. Yaani ubora wake haujawahi kuchuja. Nikaa naigeuza hivi namna hii. Mara nyingi nikinunua peanut butter huwa nafanya hivi. Unakuta asilimia kubwa zimeganda, lakini hii hapa inashuka taratibu kwa sababu ni laini. Umeona eh? Ina ubora wa kiwango cha juu kweli kweli. Sasa tunapokuwa tunazungumzia, sisi hatukai hapa kuzungumza, tunakuzungumza tu kwamba tunaongea ongea vitu ambavyo havieleweki. Jamani, tunaongea kwa sababu tuna uhakika na ushuhuda na tunaona. Jamani, nitamaliza muda sasa. Tuko na
Kuitumia. Amini kwanza unaifungua, kwanza unaanza kuitumia mpaka unafika mwisho. Kile ulichokikuta juu ndicho utakikuta mwishoni. Sio kwamba kuna zingine unakuta ikifika katikati inaganda au ikifika sehemu inapata mafuta. Kile kidogo inakuwa sio kitu kizuri kwa wateja. Lakini ya kwetu sisi ukinunua, ukiweka popote, huwezi kukuta mafuta.
Aha.
Yani kujitenga mafuta juu kwa sababu tunafuata zile process. Alafu pia ugumu, huwezi kukuta ina ugumu kabisa. Kuanzia unaanza kuitumia mpaka utakapokuwa umemaliza. Waweze kuelewa neno peanut butter ni nini. Kwa sababu kuna watu wengine labda wakiona neno peanut butter wanaweza wakahisi ni kitu tofauti, lakini ukweli ni kwamba peanut butter maana yake ni siagi ya karanga.
Ndio.
Yaani maana yake ni karanga iliyosagwa.
Iliyosagwa.
Maana yake hata ukikutana nayo dukani usiwe na wasiwasi ukasema hiki ni kitu gani ambacho hujawahi kuonana nacho, lakini ni karanga ambayo imesagwa.
Imesagwa.
Na kitu ambacho kimetufanya sisi Red Gold kuwa na peanut butter ya kipekee ni kwanza kuanzia uandaaji wetu. Kiangalia peanut butter yetu kuanzia tunaanza kuiandaa, tunapitia mifumo yote na taratibu zote za kiafya ili mtu ambaye anaenda kuitumia ama kuila aweze kupata kitu fulani ambacho ni cha tofauti.
Ndio. Ndio.
Kitu kingine pia tukifuata utaratibu wa utengenezaji wa karanga. Hata ukiangalia karanga yetu ni tofauti na karanga zingine. Zingine unaweza kukuta ndani ni nyeusi tofauti na hii ya kwetu.
Ndio.
Sisi ya kwetu tunaiandaa vizuri, hatuiunguzi, yani tunaipika katika moto ambao kidogo ni wa kistaarabu, ambao unaweza kuifanya ile karanga ikatoka katika mfumo mzuri, hata mteja akiiona anavutiwa.
Okay.
Ndio kitu ambacho tunaweza kutufanya sisi kuwa wa pekee tofauti na watu wengine.
Jamani hawa
Na supermarket zote kubwa unaweza kuipata Red Gold Peanut Butter.
Okay. Kuna wafanyabiashara, kina mama lishe, familia mbalimbali ambazo zinatamani sasa kutumia bidhaa hii wakiwa majumbani mwao ama katika sehemu zao za biashara wakati wa kampeni hii. Wanapata vipi na bei zake zinakuwaje kwa sasa hivi katika kampeni hii?
Kwa kampeni hii ya peanut butter ya Red Gold, kwa wale watu wa nyumbani, kwa sababu kuanzia kesho magari yetu yatakuwa yanapita kila sehemu. Kwa hiyo popote utakapokuwa umeona gari zetu na zina nembo ya Red Gold Peanut Butter, utaisimamisha, then utapata kupata hiyo bidhaa ya peanut butter. Na kama utakuwa umeikosa, basi barabara ya 7 tuna mawakala pale, unaweza ukapata bidhaa zetu. Masoko mengine yote ambayo yako karibu na mama lishe ama mama ya nyumbani, anaweza kuipata peanut butter yetu.
Sawa.